Mechi hapa.
Nani? Hawa bwana, na siku zote tunakwambieni kwamba mtoto mdogo sisi hatuambii nini?
Mechi ya leo
Usungu msungile mdodo mkulumiaga usungululiana. Tunakwambieni. Alafu huyu kaja nyumbani, huyu atanani kwa Ngogwe tu. Timu yetu iko vizuri katika wachezaji kupambana, uzuri wa mchezaji mmoja mmoja. Sasa hivi wale wachezaji hawana, maskini ya Mungu. Na nilikaa, kuna kitu nimeangalia katika timu yetu, nimeona kila mchezaji anatakiwa kugombea namba kwa hali na mali kuhakikisha anapata, la sivyo hatocheza, hata kuwa benchi. Yaani kila mchezaji atatakiwa kupambana kumshawishi mwalimu ili kupanga. Umeona, si umeona kile kikosi cha pili kilichoingia? Morris Abrahamu umemuona, Elia Mpanzu sasa amewaka. Umeona leo hadi mwamba wa Lusaka katoka leo kapisha mtu, lakini nilimuona Semfuko kaingia, nikaona kafanya marking kama tatu, nikaona mtoto anataka namba hii akagoma. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi mzuri. Simba tuna kikosi kizuri. Tulipoanza tumeanza huko vibaya, lakini nina hakika inshallah yaliyotokea majuzi sidhani kama yatajirudia tena.
Kiufupi mmejipata.
Yaliyotokea majuzi imekuwa fundisho kwa wachezaji, kwetu sie mashabiki na viongozi, kwa sababu ilikuwa ile mechi tena, yani mwenzetu tayari kashangusha dodo, sie tunashindwa kuliokota. Ilikuwa ndo bye bye tena, lakini ndo hivyo na sie nayo tukaenda, tunashukuru. Unajua sisi tunapokwenda kufanya vibaya hatutukani viongozi, hatumtukani Karia, hatutukani bodi la ligi, wote tunaweka sawa. Wale wenzetu ndo wana shida. Alafu nikaja kugundua sasa hadi msemaji wa wenzetu kumbe hajui kuongea, rafiki yangu. Haki ya Mungu aheri dadangu Christina Mwagala. Yaani yule anaongea pindi timu yake inapofanya vizuri ndo utampenda, lakini ikiwa inafanya vibaya utanani, mwisho wa siku anatoa maboko.
Sasa shida yake pale iko wapi?
Hii kwa nini imeitwa Kibabage Day?
Si inasemekana anajitutumua.
Kashindwa kushikilia bomba. Ala, wa mwenzako unamtaja? Yes, anayo yule muuza perfume. Aseme muuza perfume. Si mbona msemaji wetu amsemi muuza perfume anajitutumua?
Alimtaja Allan Okello pia. Msemaji wenu alimtaja Allan Okello pia.
Kwamba yule wamesajili Galasa. Kwani wewe hujui kama yule Galasa ile si nyanya ya nyongeza?
Na wewe unaamini hilo?
Allan Okello ni nyanya ya nyongeza. Nyinyi hamjui anakifanya nini sasa? Anachokifanya.
Anatoa assist.
Walimsajili mmoja nani, mwisho wa siku akamkimbia, walimuimba sana. Alikuwa mbele hivyo hivyo. Baadaye tumewambia hivi, wakakaa wakamsema Kante wao Conte, Musa Bala Conte, Musa Bala Conte. Kiko wapi? Injinia anawaingiza chaka. Wale hawajijui tu. Umeona, anawaingiza chaka. Sasa hivi sasa ishawashinda ligi, sasa hivi wamebakia maneno, maneno. Unawaona wanakaa, anakupangia kwamba wao ratiba yao ngumu. Mimi sijaona, ukiona anacheza leo sie kesho. Leo sie kesho. Mechi moja tu imeahirishwa ile ya TRA kwa sababu uwanja ulikuwa kama shamba la mpunga, tunasema Wazalamu bawe. Ilikuwa bawe. Lakini zote kila akicheza yeye tupo. Nimeona sasa wanaanza kuzisema mechi ya nje. Sisi tumeanza mechi na Prison nje, na Dodoma nje, tukacheza na yeye Mbutuka Zanzibar nje, tukatoka kule tukaenda Singida nje, tukaenda Arusha nje, tukaenda, hamna mtu analalamika na kiongozi analalamika.
Hiyo Mbutuka maana yake nini?
Mbutuka ndo wale wenzetu. Hili jina lao jipya. Baada ya Ngogwe sasa nimewata Mbutuka, Mbutuka kwa ajili ya yale malalamiko mengi. Yani wao wanafanya wenyewe. Yani mimi nimeshangaa kama mfano jana yule kwadi wao bado sekunde kakosa ndani ya sita kapaisha. Mwamuzi anakosa gani? Funga. Wamempiga hata mwamuzi bwana, nasikia.
Kwani ndio ile video inayo trend?
Ah! Ala, si ndio watu wanasema wamemkong'ota. Sasa usifanye mchezo. Ni hamjamuona.
Sio AI ile.
Yaani sasa hivi wanachokwenda wale hawajui mbaya wao Diarra.
Kwamba Diarra anafanyaje?
Diarra anataka kuondoka, anawafungisha. Wewe unadhania ile kashikwa watu wote mmeona nyie kweli ile video kashika, si yule alikuwa mbele akajipapatua papapapa kama kabaka panzi, ngoma iko ndani, anamkimbilia mwamuzi pale pale. Ina maana alijipanga, lakini wao sasa nikawaona wasemaji wao wanaanza mfia timu, kumbe anawaua. Wewe unadhania katoka una ile kumbuguza mechi na Azam. Alitoka kwenda kufanya vurugu kwa mwamuzi. Unakumbuka? Akachukua kadi ya njano.
Ndio.
Jana kaenda kufanya yale yale.
Umeona?
Mpaka injinia akashuka
Akatoka mwisho wa siku katoka nje kakuonyesheni nyie kidole matusi, na wote umeona, watu wote wamesikitika, wote wamesikitika. Kwa hiyo ina maana anajivunja.